Kuna kitu nataka nipate kutoka kwako.
Basi haina shida.
Unaweza ukanitongoza?
Kukutongoza?
Yeah.
Ni mambo yanafuatana, naweza. Kwa nini?
Okay. Karibu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Hey bana, mambo vipi? Ni Sadi TV hapa hapa mbele yako kuna Anna Baby aka Last Born. Nimekuja kuongea na brother yetu hapa ambaye tumemkuta huku chini, tunataka tubonge naye kwa ajili ya story moja mbili tatu. Hapa ni Sadi TV jamani, karibuni kwa ajili ya kushare, ku comment, kusubscribe na ku like. Pia tunataka tuongee na kaka yetu hapa kuhusiana na mambo kadhaa. Kaka vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Fresh kabisa.
Umepoa sana bro.
Ah, kabisa kabisa nimepoa.
Unaitwa nani?
Naitwa Faustin Rashidi.
Okay, asante, umependeza.
Nashukuru.
Kuna kitu nataka nipate kutoka kwako.
Basi haina shida.
Unaweza ukanitongoza?
Kukutongoza?
Yeah.
Ni mambo yanafuatana, naweza. Kwa nini?
Okay. Karibu.
Mambo vipi sister?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naitwa Rashidi.
Asante.
Sijui unaishi wapi?
Naishi huko chini kwa maeneo fulani.
Ni maeneo kama wapi hapo?
Ah, sio mpaka upajue sasa.
Ah, nimekusimamisha ili tuongee ili nipajue.
Sasa ndio niambie shida yako.
Ah, unajua shida naweza nikakwambia njiani, sometime uweze ukajisikia vizuri, na ndio maana nimeuliza nyumbani ni sehemu gani nipajue. Kwa usijali sister, mimi nimetokea kukupenda, nimekuona, nimekufurahia. Najua utajiuliza tumekutana barabarani, umeninanili, nimekusimamisha na kwa kama mambo hivyo, lakini kweli nimetokea kukupenda, acha nikwambie ukweli.
Asante.
Haya, ila najua asante na kuaga tu, mtu akiambiliwa anapendwa natakiwa aseme asante, ila mimi nahitaji tuwe marafiki kabisa kindani, nahitaji uwe mpenzi wangu kama itakufurahisha.
Ah, sasa mimi siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini?
Una ndevu nyingi, unakuwa kama Osama.
Ndevu hizi ni suna kwa sisi Waislamu.
Ah, sasa kumbe wewe Muislamu, mimi sitaki bana.
Kwa nini hutaki?
Ah, wewe Muislamu na mimi napenda sana kula nyama nguruwe.
Ah, nguruwe? Basi kula nyama nguruwe sio shida, ni kwa kujisikia kwako na mimi nikijisikia kwangu sili nguruwe. Sijakuforce wewe uingie kwenye dini yangu, ila nahitaji mapenzi kutoka kwako tu.
Okay, kwa hiyo nikisema unipe chochote unaweza kwa kuwa unanipenda?
Kwa nini nisikupe? Kwa sababu nakupenda, nitakupa tu.
Basi tuanze ushevu hizo nywele.
Hizi? I say ni hatari. Nywele natoa, ndevu sio nywele.
Lakini nazo ni nywele pia. Basi tufanye ndevu na nywele hadi vyote unatoa kwa ajili yangu. Si unanipenda?
Ya, hiyo boss tapima, tangalia usijali.
Sio kuangalia bana, nataka saa hizi.
Yako.
Hebu jaribu basi.
Nijaribu. Tatizo sina nanili.
Kwa nikutafutie chap chap.
Chap kwa haraka.
Una uhakika?
Na uhakika.
Basi umenipendea nini?
I say. Kweli nimetokea kukupenda sana. Mimi ninahitaji kwanza uwe mke wangu kama itakufurahisha. Nahitaji tuwe pamoja, tuishi kifamilia. Sijakupendea eti nimekuona, ninakutamani ili nende na wewe kimzozo mzozo, amna. Mimi nahitaji tuishi pamoja kama mke na mume kama itakufurahisha, na ndio maana nimekusimamisha. Pia ndio maana nimekuuliza nyumbani ni wapi ili mwenyewe nije nikajionee nyumbani.
Sasa mke wako akijua unataka nifanyaje?
Sijaoa bado, single kabisa.
Anakusikia lakini.
Asikie tu popote alipo, mimi ni single. Bachelor.
Kabisa?
Bachelor kabisa.
Ah, lakini mimi sijavutiwa na wewe sana kwa kuwa hata hivyo wewe ni short person, wewe ni mfupi fulani hivi. Yes, sasa
Basi ufupi ni Mungu aliumba. Sitoforce ili niwe mrefu, na ufupi Mungu aliumba.
Tamu kama unatetemeka.
Ah, kwani nitetemeke?
Unatetemeka na kuona.
Na siwezi nikatetemeka basi. Siwezi nikatetemeka.
Basi sawa, una kipi kingine cha kuniambia?
Sijui kama unaweza nisaidia namba yako au?
Sina simu.
Basi nipe anwani ya kwako nije nikuone nyumbani.
Hapa maeneo fulani tu hivi unatakiwa hangaike lakini.
Nihangaike maeneo fulani kama wapi?
Ah, maeneo tu fulani hivi.
Kama wapi?
Maeneo fulani.
Maeneo fulani.
Unatakiwa uhangaike. Mimi wa kike bana.
Nitapiganisha nije nikuone.
Ah, basi sawa, niseme asante kwa muda wako. Nashukuru sana kwa viwango vya kutongoza kidogo bado uko down sana. Kwa huwezi kumpata mwanamke kwa design hiyo. Huwezi kumpata mwanamke kwa design hiyo. Niseme asante sana.
Jamani tunashukuru tulikuwa tunaongea na ndugu yetu hapa. Tumeongea mengi, alitaka kunitongoza ni kidogo. Tunashukuru sana. Ulisema unaitwa nani vile?
Faustin Rashidi.
Wow, una jina, mbona jina la Kikristo hilo?
Hamna Faustin, yani mkifaransa wao wanasema Faustin Rashidi. Rashidi ni jina ya Kiislamu. So jina ya Kiislamu pale.
Kweli una uhakika jina la Kiislamu?
Yeah.
Kwa Kiingereza ndo Faustin.
Faustin ni prenom. Yaani ni jina yangu ya tatu. Jina ya baba na mama naitwa Rashidi.
Wow. Kwa hiyo tukisema Rashidi kwa Kiswahili inaitwaje?
Kwa Kiswahili Rashidi, hiyo ni jina la Kiarabu. Ni jina la Kiarabu, aise mwenyewe sijakifahamu fahamu zaidi hapo.
Yaani jina lenyewe limekaa Kiarabu Arabu.
Haya, Kiarabu Arabu kabisa.
Kwa Kiingereza?
Kiingereza ni Rashidi tu.
Rashidi.
Yeah.
Kwa unajua Kifaransa kidogo?
Kidogo, sio zaidi.
Unaweza ukaniambia mama atakuja afu alikujaga akaenda.
Mama atakuja.
Alikujaga akaenda.
Maman, il veut venir. Il va venir et il était parti.
Hongera sana, umeweza bana. Asante sana. Kwa Kiarabu?
Aise sijui.
Sasa jina lako si la Kiarabu?
Jina la Kiarabu, unajua jina la Kiarabu lakini Kiarabu wao unakisomeaga, unajua tena. Kuna madrasa pale unakisomea nini?
Kwa hiyo usomi?
Nilichukua muda sana kusoma masomo ya Kifaransa. Sikuchukua muda wa kusomea Kiarabu. Yaani mimi nimejifocality na mambo ya shule la msingi, sekondari, university, hapo kama.
Focality maana yake ni maana umeongea Kiingereza hapo kidogo.
Nimejikaza, yani nimejituma.
Ndio maana yake.
Yani nimejituma kibidii.
Una uhakika?
Yeah.
Ndio maana yake kabisa.
Selo mimi.
Sio selo kibara nani lugha yenyewe. Inakuwa ni selo wewe.
Ni sinaongeza pale nataka nanili ka Kifaransa pale watu waelewe, unajua tena.
Basi sawa, nashukuru sana. Jamani tunashukuru sana kwa kutazama kwenu na pia mapokezi yenu juu yetu. Asante sana. Tulikuwa na brother hapa First ambao tulikuwa tunaongea naye kuhusiana na mambo kadhaa na tulikuwa kidogo kidogo tunachangamsha. Asante na karibu tena kwenye nakala zetu. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.